Si yupo? Kevi?
Yaani mwanangu mimi katika kitu ambacho sikipendi, mimi nikilala afu mtu anisumbue.
Sasa ona.
Yaani sipendi kinoma mwanangu. Wewe muda wote ulikuwa wapi kuja maskani kuja kuniulizia?
Sawa, na mimi singeweza kuja kwako kule kuongea na wewe. Si unajua tena chumbani kwako napo watu wapo kibao mule.
Sasa chumbani kwangu mimi si niko mwenyewe, umeshindwa kumwambia sister pale rafiki yangu pite ndani rafiki yangu.
Yaani mule kumbe upo mwenyewe.
Mimi niko mwenyewe babu geto bwana, mimi siwezi kukaa na mtu geto babu.
Basi nijua yale madogo hapo.
Ah.
Sasa ujue nilikuwa natakaje?
Mimi nikilala sipendagi usumbufu, hata kama mwanangu mimi nakuelekeza bwana. Mimi nakuelekeza bwana.
Sasa kwanza wewe huu mchana unalala mpaka huu mchana una shida gani?
Ndio, hata kama mchana nimepumzisha akili, sasa wewe unakujaje kunisumbua? Mbona wewe mchana upumzishe akili una Ah, nielekeze baba.
Sawa basi, mimi hapa nina issue. Alafu nataka wewe unisaidie hapo tujue tunafanyaje. Umeelewa? Ehe. Na kama unavyojua mimi wewe nimekusaidia vipengele vingi. Sawa. Sema huku kujiendekeza, huku kusema eti wewe unalala tu, unalala mpaka mchana unalala tu.
Babu, sasa achana na mimi sasa, usinizungumzie mimi, ongea hiyo issue baba. Ongea vitu vya maana, tutafute hela ili tuishi babu. Nipe dili tukapige hela muda huu. Kwenye hela mimi sinaga usingizi.
Ah, hizo dili, kuna issue tu nataka unisaidie hapo
Nikusaidie nini?
ili mambo yakae sawa.
Sasa mtoto wa kiume Jose, mimi nakusaidia nini? Yaani wewe mwanaume mwenzangu mimi nakusaidia nini?
Kwani wewe mimi nimekusaidia mambo mangapi? Mbona unataka tena kukubananisha bananisha maneno?
Sawa, ndio umenisaidia muda huu mchana unakuja kuniamsha. Wewe mwanaume mwenzangu mimi nikusaidie nini brother?
Sasa ningekuja usiku ungeongeaje? Mimi nimekuja mchana. Kwa hiyo kumbe yani wewe vitu una shida navyo wewe tu, wenzio usiwasaidie, si ndio?
Baridi basi eh?
Eh?
Hamna, haya niambie.
Wewe mara ngapi unaniambia mara nisaidie nisindikize huku na kupeleka.
Ah. Basi acha kulalamika.
Bana na shida na hii na kufanyia. Eti mimi nakuja kukuambia nisaidie, unaanza kuniongea lugha ambazo hazipo nchini.
Usianze kulalamika sasa.
Yaani kama tumeamua kuwa marafiki tunasaidiana, basi tusaidiane. Isije kawa eti wewe usaidiwe wenzio waone kama wanakusumbua. Sasa maana ya kuwa marafiki ni nini? Yaani nini maana ya kuwa marafiki?
Unajua usiku sijalala mwanangu.
Mimi mwenyewe sijalala. Tena mimi sijalala, nakaa nawaza. Yaani kila nikitulia hivi kuna picha inanijia. Yaani kama namuona huyu, yaani kuna vitu vinanijia vya ajabu.
Sasa vitu vya ajabu vinakujia, si uende kwa waganga kienyeji mwanangu. Wewe usiku unalala vitu vya ajabu nenda kwa mganga kienyeji kajiague, au nenda kanisani kaombewe. Sasa unalala unaota vitu vya ajabu. Alafu umesikia, nikuelekeze kitu kimoja. Katika kulala usilale kufikiria vitu. Unaweza ukafikiria vitu ndio ile unaota ndoto mbaya, unakimbizwa au unajitupa gorofani. Yaani kuna ndoto mbaya lazima uziote. Sasa hizo fikra zako achana nazo. Unaweza kujihisi unarogwa, kumbe wewe ndo mawazo yako yanakupelekesha vibaya. Sasa kama unajiona hiyo inajirudia inajirudia mara kwa mara, hapo wewe tafuta mganga kienyeji. Ila waganga kienyeji mimi siwajui, siwezi kukusaidia kwenye hiyo engo. Sawa? Kwenye swala la pasta sawa, naweza nikakusaidia. Wachungaji wapo kibao tu. Wachungaji wapo wengi sana, hata bi mkubwa mwenyewe mimi anaendaga sana kusali kwa wachungaji. Kwa hiyo naweza nikakuconnect hata kwa bi mkubwa. Ila kwenye waganga sina huo msaada, siwajui. Wewe kama unaota ndoto mbaya uwe unasali, sio unalala tu kama ng'ombe rafiki yako.
Shida yako wewe unakurupuka mzee mwenzangu.
Ah. Sio nakurupuka, mimi nakuelekeza kitu lile. Mimi siwezi kukusaidia kwenye ngo ya uganga.
Sasa ipo vipi?
Mimi siendi ujue kwa mganga mwanangu. Sio unaniambia ipo vipi useme ushapata mganga nikusindikize kama mimi unavyonisindikiza, mimi siendi popote.
Mimi sina shida na waganga bwana.
Nakuelekeza.
Mbona uko unaita mambo ya ajabu wewe kwenye vitu vya maana?
Ah, niambie, niambie.
Mimi shida yangu bwana. Nani? Shida yangu mimi unisaidie kwenye jambo hili moja. Umeona? Wewe mimi rafiki yangu umekuwa pia kama ndugu. Alafu mimi ninachotaka undugu usiende mbali.
Yeah.
Umesoma?
Yaani undugu wetu si usiende mbali.
Yaani undugu usije ukatoka nje ya hapa. Yaani ndugu tuwe hapa hapa.
Ah.
Kitu ambacho nimepiga windo akili yangu, nimeona nisikurupuke kufanya jambo, bora nikushirikishe wewe na wewe ukawa kama njia ya msaada ya kunisaidia mimi.
Sawa, nataka utajiri uniue mimi sasa.
So tajiri.
Sasa ndio labda unataka msaada huo nitoe kafara, wewe una hela. Wewe mwenyewe sikapuku.
Sasa kafara anaumbwa mtu bwana na wewe.
Ah, unaweza kaniomba tu, kwani huwezi kumuomba mtu?
Kafara wewe unakufa hata kujijua ujijui.
Ah, unakufa tu ghafla.
We vipi bwana? Ndio vitu ambavyo mimi huwaga nakwambia wewe akili yako unakuwa uichangamshi.
Nikajua labda unakuja kuniomba lini unitoe wewe uwe tajiri kwa muda.
Mimi ninachokuomba wewe unitongozee kwa dada yako, umuelezee kuhusu hisia zangu. Mimi bwana tangu aje yule, sijui kaja katoka chuo, sijui katoka wapi. Mimi ninavyokuja kuja hapa umkwenu ninavyomuona binafsi ametokea kunivutia. Yaani nimempenda. Umeona? Nikasema kwa nini mimi nianze eti kumtongoza na nini wakati wewe ndo unanijua mimi, unanijua mimi kiundani, ni kitendo tu cha kwenda kumwambia sister. Umeona bwana? Mimi nipo na rafiki yangu ule unamuonaga hapa, yule Jay amekuelewa. Na sio kukuelewa tu, ana nia nzuri na wewe. Umeona? Mimi kama kweli dada yako anasema Kevi, Kevo, njoo basi, mbona kwa
Nini? Ah, unajua umesikia? Unajua kuna muda mwingine tusivunjiane heshima unajua. Ah, yaani nakuelekeza kabisa wewe mwanangu, tusije tukavunjiana heshima. Sasa naona kabisa wewe umekuja mchana huu tuvunjiane heshima. Wewe maneno gani unaongea? Hivyo unajitambua kweli unachokiongea? Eh?
sasa kuna ubaya hapo?
Wewe unajitambua, wewe ubaya uone hapa? Unajua hapa kwenyewe ujue nimekustai, natamani hata nikuwashe vibao ujue nimekustai kwa sababu wewe mwanangu.
Ubaya ubaya.
Hivyo kweli kwa akili yako timamu, mimi nitoke hapa nikakutongoze kwa sister, eti nimwambie sister na rafiki yangu anaitwa Jose, anakupenda wewe.
Kwa hiyo wewe upo lazi
Hivyo una akili timamu mwanangu?
upo lazi wewe uone watu wengine wanakuwa wanatoka na dada yako kuliko mimi mtu wako wa karibu.
Yaani wewe hapo ndo nakuelekeza wewe, wewe una akili timamu? Mimi nitoke hapa nikakutongoze dada yangu kwa sababu wewe una mambo ya kisha
Ongea taratibu. Msikilize basi.
eh?
Ananiamkia.
Eh.
Nani kule tayari mama anakuja.
Ngoja kwanza naongea na huyu mshamba, kwa sababu huyu mshamba huyu analeta vitu vya ajabu afu analeta tamaa. Umeona huyo?
Ngoja basi Kevi.
Huyu Jose nitakupiga ngumi ujue.
Hapa ndo pa kulindiana heshima.
Nitakupiga ngumi ujue. Nisikilize sasa.
Eti umesikia? Wewe ungesogea hapa kati. Vitu tunavyoongea.
Muache hapo hapo nitakuzingua ujue Jose. Ujue Jose mimi nitakumwaga damu hapa hapa mtaani ujue. Mimi usiletee dharau hizo ujue.
Eti mimi nimeongea kitu kibaya? Ah, mwambie mimi nimeongea kitu kibaya.
Eti huyu kaja. Sawa. Umeona wewe ulivyotoka chuo umekuja hapa hizi siku mbili ngapi? Huyu mimi rafiki yangu wa damu. Au vipi? Eti kakuona siku moja siku mbili ananiambia eti mimi nikutongozie kwako. Huyu ana akili timamu. Alafu mimi rafiki yangu nimecheza naye kuanzia utoto mpaka tunakuwa hivyo watu wazima. Yaani namchukulia kama ndugu yangu. Huyu si anataka kuja kuniletea mimi kesi nyumbani.
Sawa.
Wewe si unakuja kuniletea mimi kesi nyumbani mwanangu?
Wewe usimwambie hivyo.
Mimi nikutongozie dadangu wewe kama nani?
Naye
Eh?
Msikilize basi.
Usiniambie nimsikilize babu, mimi nitakuzingua muda. Oa, sasa uje anaitazarau ujue. Alafu anaitazarau mboi ujue. Ujue mimi nitakumanua sasa hivi. Hivi kweli haki hiyo?
Sasa si umsikilize.
Ah, sasa mimi ndo naongea sasa sister. Yeye ana dada yake na tumeishi mimi naye damu damu. Mimi nikienda kumtongoza huyu atajisikia. Wewe mwenyewe unaonaje hicho kitu?
vibaya, sio taratibu sio.
Ah, jamani hadi wewe zama. Sasa hapa ubaya uko wapi? Yaani mimi kukutaka wewe ubaya uko wapi?
Sasa ukimwambia kakaangu kama unamvunjia heshima.
Huyu chizi huyo.
Ah, sio kama namvunjia heshima.
Ah, sasa nisikilize. Wewe si unamtaka wewe?
Mimi
Wewe si unamtaka wewe? Sasa mkikutana wenyewe huko kwenye vinjia njia vyenu ndio mtatongozana. Ila usiniambie mimi hizo kauli.
Yani mimi unavyoniona.
Nakuelekeza kabisa.
Mimi kwanza namuonea aibu. Wewe ukimwambia kama kaka yake atakuelewa huyu inakuwa rahisi. Kwa nini unakuwa unafanya mambo kama hayo?
Huyu anajitambua huyu? Huyu anajitambua huyu?
Afu mimi wewe si rafiki yako mimi.
Amwambie hapa sasa hivi.
Sasa ukimwambia yeye inakuwa sio vizuri, kwa sababu ukimwambia nampenda, unampenda maana unampenda yeye, unanipenda mimi. Maana yake taarifa unamfikishia yeye, amfikishie mwingine.
Eti kweli kabisa mimi natoka hapa namwambia eti sister, eti mimi rafiki yangu anakupenda anahitaji kuwa na wewe. Ah, kesho kesho kutwa au umemuumiza. Si anaweza kaona mimi ndo. Oa, ondoka nyumbani mwanangu.
Basi yaishi.
Amsha mwanangu.
We si umenisikia?
Ngoja.
Ona una.
Mimi nakwambia amsha mwanangu, mimi uelewi.
Kubali au
Jose amsha. We sister ingia ndani, rudi mtaani. Alafu umesikia mwanangu? We ngoja tatafutana mshamba eh. Mshamba eh.